Rais, haya, nimesikia hiyo. Haya, mzee, naona mzee ukiwa na movie, asante. Mheshimiwa Rais, kwanza karibu Kisii, na nataka nishukuru kwa sababu mara ya kwanza nilipokwenda kule State House, ile nilikuuliza ni hii barabara. Watu walifanya maandamano hapa Nyamataro, kulikuwa na vumbi kubwa, lakini tunashukuru kwamba finally you intervened. Hata nakumbuka kwamba ukipigia mtu anaitwa sijui ni Mburu Ndung'u, yes, ukimpigia ukimwambia kwamba mambo ya hiyo junction lazima ishe. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa sababu ya kumalizika hii. Pili, kwa sababu naona kwamba hali ya hewa sio nzuri. Kitu ya pili, mnikubalie niseme. Sawa sawa. Haya, hiyo yule mtu alisema hiyo maneno hayuko hapa. Kwa hivyo akija angeambiwa. Nataka niseme kitu kingine. Mheshimiwa Rais, nyinyi wananchi watukufu, mnakumbuka juzi mimi nilichaguliwa kwamba kuwa Deputy Party Leader wa chama cha O ya. Mheshimiwa Rais, unajua wewe ulikuwa ODM ukaepa kidogo, lakini tunasema hao wangwana kwa sababu naona kwamba vile vile wanafikiria akili yao sio mzuri kidogo. Wewe ukipata shida huko UDA, sisi katika ODM kama mimi Deputy Party Leader nitakukaribisha. Ama namna gani? Mnakubali aingie ODM? Hebu nione mkono juu. Mheshimiwa, angalia hiyo maneno. Wewe Mheshimiwa Rais, kitu ya pili. Haya, kitu ya pili Mheshimiwa Rais, hapa Kisii tumeamua lazima tuwe pamoja na wewe kwa sababu ya maendeleo. Hiyo ndio tunaomba kwamba tutembee pamoja, tuhakikishe kwamba Kisii yetu na Kenya mzima iko sawa. Kwa sababu ya hali ya hewa, na waomba nyote tafadhali tudumishe amani. Tudumishe amani, tuhakikishe kwamba nchi yetu iko sawa. Asanteni na Mungu awabariki. Asanteni.